Hayo ni kwa mujibu wa taarifa ya FAO iliyotolewa leo kwenye miji ya Lisbon, Ureno na Roma, Italia, ikinukuu ripoti ya mwaka huu 2022 kuhusu hali ya uvuvi na mazao ya majini au Sofia. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu amesema jumla ya uvuvi na ufugaji wa samaki ulifikia kiwango cha tani milioni 214 kwa mwaka 2020, kujumuisha tani milioni 178 za wanyama wa majini na tani 36 za mwani. Uvuvi na ufugaji wa samaki huchangia katika ajira, biashara na maendeleo ya kiuchumi. Jumla ya mauzo ya kwanza ya thamani ya uvuvi na ufugaji wa samaki na wanyama wa majini kwa mwaka 2020 inakadiriwa kuwa dola bilioni 406, ambapo dola bilioni 265 zilitokana na uzalishaji na ufugaji wa samaki. FAO imesema ukuaji wa uvuvi na ufugaji wa samaki ni muhimu duniani kote katika jitihada za pamoja za kumaliza njaa na utapiamlo, lakini kunatakiwa kufanyika mabadiliko ili kukabiliana na changamoto zilizopo. Dongyu amesema wakati sekta hiyo ikizidi kukua, kunahitajika mabadiliko ili kuwa na sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki endelevu zaidi yenye uzalishaji na usawa, kwa kuwa biashara ya kutumia vyakula vya majini ni muhimu ikiwa tunataka kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Lazima tubadili mifumo ya chakula kitokanacho na kilimo ili kuhakikisha vyakula vya majini vinavunwa kwa uendelevu, maisha yanalindwa na makazi ya majini na viumbe hai vinalindwa. Ili kupata suluhisho la changamoto za uzalishaji huo, mkurugenzi wa FAO anayehusika na idara ya uvuvi na ufugaji wa samaki Manuel Barange amesema kunahitajika mabadiliko ya bluu. Ni mchakato unaoendeshwa na malengo ambapo wanachama na washirika wa FAO wanaweza kuongeza mchango wa mifumo ya chakula cha majini ili kuimarisha uhakika wa chakula, lishe bora na lishe kwa gharama nafuu, huku ikibaki ndani ya mipaka ya ikolojia.